Mtazamaji, ni tarehe 22 mwezi Aprili mwaka 2026. Karibu kwenye taarifa zetu za TV47 Habari, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienyi wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Karibu. Na tunaanza na taarifa kwamba maafisa 150 wa polisi waliohudumu kwenye operesheni ya kudumisha amani nchini Haiti walirejea nyumbani jana Jumanne usiku na kupokelewa kama mashujaa. Kundi hilo la nne linapongezwa kwa mchango wake katika kurejesha utulivu na kuzima magenge ya Haiti. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, maafisa hawa ambao waliongozwa na naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli walipongezwa kwa kupeperusha bendera ya Kenya na kukamilisha operesheni yao katika taifa hilo la Karibia.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi. Mashujaa waliopeperusha bendera ya Kenya kwa kulipa taifa la Kenya heshima ya kimataifa na kuimarisha taswira ya nchi wakitua nchini kutoka Haiti. Bendera zikipeperushwa, faraja na fahari zilining'inia hewani, kamera zikirekodi gharama ya kibinadamu na thawabu ya misheni hiyo hatari. Maafisa hawa 150 wakiongozwa na naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli sasa wakisifiwa na kutajwa kama mashujaa waliozima magenge ya Haiti.
You have been out there in a foreign land on a mission to ensure that the people of Haiti, for once, they enjoy peace. We want to appreciate you people, we want to appreciate you officers for a good, well done job.
Officers, welcome back home. This is the Kenya you left, and you are most welcome back. I want to assure you that we will take care of you and will assist you where necessary. Allow me to thank you in a very special way for the good work and dedication you've done in the foreign country, ensuring our brothers in Haiti are well.
Naibu mshauri wa usalama wa taifa Joseph Boinnet naye akiwapongeza maafisa hawa kwa kuipeperusha bendera ya Kenya na kukamilisha operesheni yao katika taifa hilo la Karibia.
We went to Haiti, discharged our responsibilities as instructed by the commanders of the NPS under the Inspector General, acquitted ourselves wonderfully well against the sayings of many naysayers, and here we are coming home with our heads held high.
Maafisa hawa walishiriki katika kikosi cha kukabili magenge nchini Haiti katika operesheni ambayo Umoja wa Mataifa na serikali ya Haiti zilitegemea kuyazima magenge hayo. Maafisa watatu Kennedy Nzuve, Constable Samuel Ntompoi na Benedict Kabiru walifa katika operesheni ya kukabiliana na magenge ya Haiti, pia walikumbukwa kama mashujaa.
I would wish that we take a minute of silence in the remembrance of the three officers that we lost in the mission. Let's go down.
Ni operesheni iliyopingwa vikali nyumbani, ila ugenini ilionekana kulipa taifa la Kenya heshima ya kimataifa na kuimarisha taswira ya nchi. Na kila historia ya taifa la Haiti itakapoandikwa, maafisa hawa hawatokosa kurasa katika historia hiyo.
You will all recall that when we embarked on this exercise, many people imagined that it was going to be mission impossible, and they said all manner of frightening things. But here we are.
Samira Mohamed, runinga ya TV47, Nairobi.
Na Wizara ya Afya inazidi kuendeleza mapambano dhidi ya ulaghai katika mfumo wa afya nchini Kenya, SHA, ukiendeshwa na mfumo mpya unaotumia akili unde, yaani artificial intelligence. Waziri wa Afya Aden Duale anasema kuwa kwa sasa kiwango cha ulaghai katika mfumo wa SHA kiko chini ya asilimia 6. Sheila Chelangat anaarifu zaidi.
We found a patient who has gone to hospital 5 times in one day. The system picked. In the morning he was there, he said he had an ear problem. In the evening, at midday, he said he had a stomach problem. And this patient saw the collusion of fraud is between some of them are patients, health facilities, and healthcare workers. 22 doctors have been denied access to the SHA and digital health system. Over 40 clinicians have been denied their rights because of fraud. And this will continue. We have found somebody who said his dependents are 375 children. I'm sure Senator Sifuna and myself, where we come from, where we are, because I saw Bungoma. Bungoma is leading in terms of children. You know, they told me every month in that hospital alone, 400 children are born, which is very, very good. Even from us, I don't think where there is somebody who has a dependence of 372 children. And that person is from Kwale, and the DCI is investigating.
Tukisalia na hayo ya afya ni kwamba baada ya vuta ni kuvute kuhusu ufaafu wa bima ya SHA kwa walimu, hatimaye walimu chini ya chama cha KNUT na KUPPET wanatarajia kupata huduma bora. Hii ni baada ya vyama hivyo kusaini mkataba wa makubaliano unaolenga kupiga msasa huduma wanazopokea walimu chini ya bima hiyo ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikihusishwa na tuhuma za kutowafaa wanachama wake. Haya yameafikiwa katika kikao kilichoandaliwa katika kaunti ya Mombasa na kuwaleta pamoja wakuu wa KUPPET, KNUT, TSC na SHA. Katika makubaliano yao, walimu sasa hawatahitajika kulipa pesa zaidi kwa matibabu. Walimu pia watapokea matibabu spesheli na tiba katika hospitali za nje ya Kenya kwa gharama ya mamlaka hiyo.
Tonight, the first patients who cannot get service or treatment in the country will be flying to India tonight. That one is a success story, and those teachers who have suffered loss were also paid by Wednesday last week. So it means that at least we are moving forward with at least good tidings in terms of information.
Mambo ya last expense ni Jumatano wiki ijayo yataanza kulipwa. Tachunguza kamili tukitumia darubini kuona kwamba haya yote yamelipwa ama yametendwa. Ni kama tumeweka mikono kwa mkataba maalum.
Teachers are guaranteed medical services within applicable limits under the cover without the requirement of copay. Teachers are urged to report any cases of denial of service on the basis of copay. The authority will take stern action on medical facilities found to be charging this unauthorized level.
And so if a provider is charging above whatever is set in the system, then they should be able to engage with SHA and determine what would be the applicable tariff. And we are doing that. We are engaging providers, we are talking to them, each and every provider. The bottom line is no teacher, no policeman, no civil servant should be charged a co-payment.
Na upinzani sasa umempa kaimu afisa mkuu mtendaji wa IEBC Moses Sunkuli siku 14 kurekebisha sajili au siku 10 kunradhi kurekebisha sajili ya wapiga kura, la sivyo achukuliwe hatua. Kulingana na upinzani ni kwamba wapiga kura wanazidi kuhamasishwa kwenye vituo vyao bila idhini, wakidai ni njama ya kujazia kapu la kura za urais za Rais William Ruto. Vilevile upinzani umedai kwamba kuna utandaa maandamano kote nchini hadi pale gharama ya maisha na masuala mengine yanayowakumba Wakenya yatatatuliwa. Mwanahabari wetu Sydney Chazima na upeo wa taarifa hii.
Upinzani Jumatano ulikita kambi katika kaunti ya Kitui
Ni fire si fire,
ambapo walizidisha vijembe dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Ni hapa ambapo aliyekuwa mwanasheria mkuu Justin Muturi alimtaka kaimu afisa mkuu mtendaji wa IEBC Moses Sunkuli kushughulikia sajili ya IEBC akidai kuna uhamisho wa wapiga kura kutoka kwa vituo vyao bila idhini.
Watu wanachukulia kura Nairobi, wakienda kuangalia wanakuta kura zao ziko Mandera, Garissa ama West Pokot. Hiyo ni njia moja ya kuhakikisha siku ya kupiga kura hawataweza kupiga kura.
Kinara wa DAP-K Eugene Wamalwa akisisitizia swala hili la usajili wa wapiga kura.
And I want to challenge IEBC waangalie jamaa anaitwa Robert Pukose, mbunge wa Endebess. Tunajua wako wanaandikisha watu Uganda kule Sebei, wanapeana kadi za Kenya kwa watu wasio wa Kenya.
Upinzani unaitaka tume ya IEBC kuandaa mkutano wa dharura na washikadau wote ili kutatua masuala haya ibuka, la sivyo wamchukulia hatua Sunkuli ndani ya siku 14.
You cannot keep quiet when people are raising issues. At the everyday, IEBC just issues a statement. We don't want a statement. We want a meeting, a multi-stakeholder meeting involving all parties, all stakeholders in electoral matters.
Safari tunateremka hapa.
Kando na masuala ya IEBC, kinara wa DCP Rigathi Gachagua naye alivuta upande wake, huku akimkaba koo Rais William Ruto kwa kulalamikia matumizi ya mitandao ya kijamii.
Watu ya mtandao muendelee. Kasongo is feeling the heat. He is crying in Italy ati wasikize mtandao. Hii mtandao ndio dawa ya Kasongo. Muendelee kuinject na kumwanika. Na Kasongo tunakuambia kabla utoke Italy, tafadhali tafuta Pope akuombee upunguze uongo.
Kwa kauli moja, upinzani sasa unadai kuwa utaandaa maandamano hadi pale Rais Ruto atayashughulikia malalamishi ya Wakenya, huku Kalonzo akitaka waliokamatwa baada ya kuandamana kuhusu bei ya mafuta waachiliwe.
Peaceful demonstration, wameshika vijana 11 kiholela. Nimemweleza Senator Maanzo, angekuwa na sisi hapa, Senator Makueni, nimemwambia ende atoe hao watoto kwanza 11.
Ziara ya upinzani katika eneo la Ukambani itaingia siku ya pili mnamo Alhamisi. Sydney Chazima, TV47.
Na chama kipya cha kisiasa kinachohusishwa na mrengo wa Linda Mwananchi ambao unaongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kimekabidhiwa rasmi cheti cha usajili hii leo na msajili wa vyama vya kisiasa na kufikisha idadi ya vyama vya kisiasa nchini ambavyo vimesajiliwa hadi 93. Maafisa wa chama hicho wamekanusha madai kwamba chama hicho ni cha Linda Mwananchi. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Harakati za maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 zilinoga katika afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa baada ya chama cha People Renaissance Movement Party kinachohusishwa na mrengo wa Linda Mwananchi kupewa cheti cha usajili. Hatua hii sasa ikiongeza idadi ya vyama vya kisiasa nchini hadi 93.
You are coming into a crowded street. There are already existing shops here. You are now the 93rd shop that is coming on board. And all of them have been receiving customers in different ways. You really have to find a way of making sure your office becomes very special, that everybody wants to buy from your shop and not from the other shops.
Duru katika chama hiki kipya zinasema kuwa mbunge wa Saboti Caleb Amisi ndiye kiongozi wa chama hicho ambacho kinaungwa mkono na wabunge 27. Wabunge hao hawawezi jitambulisha hadharani na chama hicho kwani itakuwa kinyume na sheria vyama.
We understand that Kenya is a youthful nation. Why? Because 75% of our population is below 35. That is not to say that we are aligning ourselves with Linda Mwananchi. However, if Linda Mwananchi want to be our friends, who would hate friends of that nature? Would you?
Chama hicho ambacho nembo yake ni ndege na rangi nyeupe na samawati kimesema ni vuguvugu la Wakenya ambalo linaongozwa na vijana ili kuwakomboa Wakenya katika sekta ya uchumi, masomo, afya na kulinda katiba, huku kikijitenga na wanasiasa wa jadi.
Don't categorize us with one term or two term. We are here as the third and the only force that will save Kenyans from the problems they are facing currently.
But for the first time, Kenyans have given themselves a party. And that is why in front of you, You are not seeing your usual political faces.
The Renaissance is not just any political party. We are not going to be screaming on rooftops and dancing on buses. What we are going to do is offer deliberate change.
Hapo mwezi jana, jaribio la Charles Wanyonyi kulinda jina la vuguvugu la Linda Mwananchi kisheria lilikataliwa na msajili wa vyama, akidai jina hilo linafanana na misemo ingine ambayo tayari imesajiliwa na kupatia mrengo wa Sifuna ushindi. Usajili wa chama cha PM ambacho kinahusishwa na mrengo wa Linda Mwananchi ni ishara kwamba mrengo huo unatumai kuwika hadi debeni katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Apollo Kamau, TV47, Nairobi.
Asante sana Apollo Kamau kwa uketo wa taarifa hiyo. Na mbunge wa Bumula Jack Wamboka ametimuliwa bungeni baada ya malalamishi yaliyowasilishwa na aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC kuhusiana na utendakazi wake. Mbunge huyo akituhumiwa kwa ukiukaji wa maandalizi katika uongozi wa shughuli za bunge, ikiwemo madai ya kuomba hongo na vilevile kuwadhulumu watumishi wa umma wanaofika mbele ya kamati hiyo. Faith Wangari anaripoti zaidi.
Shoka limemwangukia mwenyekiti wa kamati muhimu ya bunge inayoangazia matumizi ya fedha katika taasisi za elimu za umma, Jack Wamboka, baada ya madai ya rushwa kuibuliwa dhidi yake.
In order to safeguard public trust in the work of the Public Investments Committee or Governance and Education during the pendency of the inquiry, I'm further persuaded to suspend the Honorable Jack Wanami Wamboka, MP, from chairing the Public Investments Committee on Governance and Education.
Ni malalamishi yaliyowasilishwa bungeni na Tume ya Uwiano na Utengano wa Kitaifa NCIC yakidai kuwa kuna utovu wa nidhamu ndani ya kamati yenye ushawishi mkubwa. Malalamiko hayo yaliwasilishwa rasmi na Daktari Samuel Kobia, mwenyekiti wa NCIC anayeondoka, kupitia barua ya spika wa bunge la kitaifa tarehe 23 Julai mwaka 2025. Barua hiyo inaeleza kuwepo kwa mtindo wa uhasama na vitisho dhidi ya maafisa wa NCIC wakati wa vikao vya kamati vilivyokuwa vikichunguza ripoti za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Zaidi ya hayo, tume hiyo inadai kuwa ina taarifa za kuaminika kwa mwenyekiti huyo alidai rushwa kwa sharti ya kutoa nafasi ya kusikizwa au kupendelea maamuzi.
The NCIC has credible concern regarding allegations that the chairperson has demanded inducements as a precondition to grant audience or favorable consideration during committee proceedings.
Licha ya uzito wa madai hayo, malalamiko hayo yanadaiwa kutoshughulikiwa kwa muda wa miezi 9 tangu yawasilishwe kwa spika mwezi Julai 2025. Suala hilo lilifufuliwa baada ya ufuatiliaji wa mbunge wa Homa Bay mjini George Peter Kaluma Aprili 2026, hali iliyosababisha kuwasilishwa rasmi bungeni. Iwapo madai hayo yatathibitishwa, yatakuwa yanakiuka mifumo muhimu ya kisheria ikiwemo sura ya 6 ya katiba kuhusu uongozi na uadilifu, sheria ya maadili ya maafisa wa umma pamoja na sheria mpya ya migongano ya maslahi.
Do not condemn all the members of that committee because the allegations are not against the entire committee. They are not against any other member of the committee other than the chairperson.
Naibu Spika tayari ametoa fursa ya maoni kutoka kwa wanakamati husika, hatua inayoweza kuwa mtihani mkubwa kwa uadilifu wa bunge. Faith Wangari, Runinga ya TV47.
16 dakika zimekatika baada ya saa 1 juu ya alama. Mtazamaji, tunapunga unyunyu kidogo, zidi kusema nasi mitandaoni. YouTube tuko live, Facebook tuko live. Namuona Bernard Kibiru anasema anafuatilia kutoka Nyeri Karatina. Yupo Dennis Rono anasema streaming live from Laikipia. Aha, Mr. Kashteka anasema kutoka Homa Bay. Vilevile namuona Boniface Ochieng anasema hicho ndicho chama chetu, na vilevile namuona Francis Mwirori akizidi kufuatilia. Tunapunga unyunyu kidogo mtazamaji, lakini usiende mbali, salia papo hapo. Tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama tutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa.
I need to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikikunywa maji.
Oh my God, he left me.
Nitumie ni line. Uko nje kuna wifi. Why? Hi-fi? Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The
cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini kirombe kwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
Me won't entertain divas.
No, I'm not dealing with a man-child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition. Oh, yeah! We might fail. We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in East and Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47.
Unazidi kufuatilia TV47 Habari. Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Mvutano wa kisiasa unazidi kusokota ndani ya upinzani hasa baada ya chama cha Jubilee kutangaza kuwasilisha mgombea wa kiti cha ubunge Ol Kalou. Tayari chama cha DCP cha Rigathi Gachagua kimetangaza kuwasilisha mgombea katika kiti hicho baada ya kifo cha David Njuguna Kiharau. Linda Alela na taarifa zaidi.
This one is a very short statement. And this is
Chama cha Jubilee kimetangaza kuwa kitasimamisha mgombea katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, kikisisitiza kuwa kiti hicho ni chao baada ya aliyekuwa mbunge marehemu David Kiharau kuchaguliwa kupitia chama hicho.
Whether there is another candidate from any other party, there'll be a Jubilee candidate.
Like we have done in the spirit of the united opposition, we require the same.
Jubilee inatoa mfano wa chaguzi ndogo zilizopita kama vile Mbeere Kaskazini na Emurua Dikirr, ambapo vyama vya upinzani vilimuunga mkono mgombea mmoja, ikitoa wito kwa washirika wake kuunga mkono mgombea mmoja chini ya chama hicho.
We don't intend to field a candidate in Emurua Dikirr. Our sister or coalition partners will.
The only opponent is we have is the UDA candidate, and we are going to ensure that we retain our seat.
Mvutano tayari umefikia kilele, huku DCP ikitaja Jubilee kama chombo kinachotumiwa na serikali kuleta migogoro katika eneo la Ol Kalou. Hali hii inaonekana kuipa nafasi nzuri chama tawala cha UDA kushinda kiti hicho. Naibu Rais Kithure Kindiki ametangaza rasmi kuwa UDA itasimamisha mgombea wake, akisema uchaguzi huo utakuwa kipimo cha ushawishi wa Gachagua katika eneo la Mlima Kenya.
The UDA party will be sponsoring a candidate for the MP for Ol Kalou constituency in Nyandarua County.
Wakati Jubilee ikitoa taarifa yake kwa vyombo vya habari, viongozi wengine wa upinzani walikuwa katika ziara za kisiasa Kitui, ngome ya Kalonzo Musyoka, bila uwakilishi wa Jubilee, jambo linalozua hofu ya mgawanyiko ndani ya upinzani kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
Kwa hivyo
Uchaguzi mdogo wa Ol Kalou sasa unaonekana kuwa kipimo muhimu cha umoja na mikakati ya upinzani kuelekea uchaguzi mkuu wa 2027. Jubilee pia imesisitiza nia yake ya kusimamisha wagombea katika nyadhifa zote za uchaguzi mwaka huo. Linda Alela, TV47.
Asante sana Alela kwa taarifa hiyo.
Na waandamanaji 12 waliokamatwa Jumanne wakati wa maandamano ya kupinga ongezeko la bei ya mafuta jijini Nairobi wamewachiliwa kwa dhamana ya shilingi 3,000 kila mmoja. Wengine 43 waliokamatwa Machakos watasalia rumande, huku serikali ikiendelea kushikilia msimamo mkali dhidi ya maandamano hayo.
Waandamanaji 12 waliokamatwa Jumanne jijini Nairobi wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 3,000 kila mmoja baada ya kufikishwa mahakamani Jumatano. Kesi yao imepangwa kutajwa tena tarehe 7 Mei mwaka huu. Kulingana na hati za mahakama, walishtakiwa kwa kosa la kutatiza shughuli za umma, huku wawili kati yao wakiwa hawajahitimu miaka 18.
The particulars are that on the 21st day of April 2026, which is yesterday, at Archives area along Moi Avenue, within Nairobi CBD, you willfully obstructed the free passage of members of public by gathering in crowds and therefore occasioning inconvenience to members of public and road users.
Katika kaunti ya Machakos, waandamanaji 43 waliokamatwa katika maandamano sawa wataendelea kuzuiliwa na polisi na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani tena Jumatatu. Miongoni mwao ni wanafunzi 23 wa chuo kikuu cha Machakos na vyuo vingine pamoja na wale ambao hawajahitimu miaka 18. Hakimu Mkuu James Obura aliagiza kuwa wale ambao hawajahitimu miaka 18 kupelekwa katika rumande tofauti. Hata hivyo, serikali imeendelea kushikilia msimamo mkali dhidi ya maandamano hayo, huku naibu rais Kithure Kindiki akiwashtumu waandalizi na kusisitiza kuwa maandamano hayawezi kutatua mzozo au kupunguza bei ya mafuta.
Maandamano haiwezi suluhisha shida za Kenya. Na wale ambao ni viongozi, suluhu ya shida na changamoto za Kenya sio kuchochea vijana ati waende wakatupe mawe na waende wakavunje maduka ya watu, waende wakapige wananchi wasio hatia ati wanaandamana.
Wanaharakati wa haki za kibinadamu aidha wamekashifu kukamatwa kwa waandamanaji wakisema ni kinyume cha sheria na kusisitiza kuwa maandamano ya amani ni haki ya kikatiba.
Right to protest is guaranteed in Article 37 of the Constitution of Kenya. That right is not a favor that the state profers on Kenyans. It is a guarantee in the Constitution. So anyone who wishes to go out to protest, to make their feelings known, has every right to do that. And any arrests that are made, in as far as we are concerned, those arrests are illegal.
Wanaharakati hao pia wanasema baada ya kupitia mwongozo wa Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu kuhusiana na fidia pamoja na waathiriwa na familia za maandamano ya Gen Z, sasa wanataka miongoni mwa mambo mengine serikali ikiri na kuomba msamaha, kutoa hakikisho la kutorudia ukiukaji wa haki za kibinadamu, kuweka mfumo mwafaka wa fidia na kutangaza ratiba mahususi ya utekelezaji wa fidia.
Tutakuwa sure aje ati hizi vitu zimeisha hata kama unatucompensate? Lazima tukuwe na surety ya kwamba Kenya iko na change na hizi brutality zimeisha, hao watu wenye wanashikwa, hao watu wenye wanapotea pia zimeisha.
Mashirika haya sasa yakiendelea kukashifu ukiukaji wa haki za kibinadamu.
Na haya yakijiri, chama cha United Democratic Alliance UDA kitafanya marudio ya awamu ya pili ya chaguzi za mashinani katika kaunti 18 hapo kesho tarehe 23 Aprili. Nafasi zinazoshindaniwa zinajumuisha wawakilishi wa wanawake, vijana, wakulima, wafanyabiashara, wataalam, makundi ya kidini na makundi maalum. Upigaji kura utaanza saa 2 asubuhi na kufungwa saa 11 jioni. UDA imeripoti kuwa tayari imefanikisha uchaguzi wa mashinani katika kaunti 25. Marudio ya chaguzi za kesho yanaonekana kama sehemu ya juhudi za chama kuimarisha nguvu yake mashinani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Over 450,000 candidates have registered to contest for various 20 positions at the polling centers, ranging from representatives of women, youth, special interest groups, farmers, religious representatives, professionals, and MSMEs or traders.
Approximately 8 million voters are expected to participate in tomorrow's exercise in over 9,117 polling centers.
Na mtazamaji, kufuatia ghasia zilizozuka katika kaunti ya Embu na wakazi wakalalamikia hali duni ya hospitali ya Ishiara leo Jumatano, Waziri wa usalama nchini Kipchumba Murkomen amewahakikishia waathiriwa kuwa watapata haki. Mwaluse Meshak anaarifu kwamba tayari uchunguzi unaendelea ili kubaini wahusika.
Maandamano haya katika soko la Ishiara, kaunti ya Embu, yalisababisha mauaji ya watu wawili baada ya kupigwa risasi. Wakazi hao walikuwa wakiandamana kuhusu ubovu wa hospitali ya Ishiara Level 4. Ghasia hizi zilisababisha mauaji ya watu wawili, Munene Kariuki mwenye umri wa miaka 21 na Mugo Njoka mwenye umri wa miaka 32. Kufuatia mauaji haya, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akiwa mbele ya bunge la Seneti amehakikishia waathiriwa wote kuwa uchunguzi unaendelea na sheria itachukua mkondo wake.
That was an unfortunate situation. Investigations are ongoing to establish exactly why, if Kenyans were having peaceful protests, how come and how did it end at a police station?
Waziri Murkomen ameahidi uchunguzi wa kasi, huku akiahidi kuwa uchunguzi huo utaharakishwa na wahusika wote kuwajibishwa kisheria.
So investigation to establish whether the protest was peaceful, whether it targeted police station, and whether the police officers who used their firearm. We will do everything to facilitate processes of accountability.
Kwa mujibu wa uchunguzi wa maiti uliofanywa kwenye hospitali ya Embu Level 5, wawili hao walipigwa risasi na kufariki baada ya kuvuja damu kupita kiasi. Mwaluse Meshak, TV47.
Na chuo kikuu cha Mount Kigali na JKUAT vimesaini ushirikiano wa kihistoria utakaobadilisha mfumo wa elimu ya juu Afrika Mashariki. Ushirikiano huu unalenga utafiti wa viwanda, mitaala ya pamoja na kitaaluma na mikakati muhimu ya kubadilishana wahadhiri na wanafunzi. Mkataba huo uliotiwa saini wakati wa hafla jijini Kigali unaashiria mabadiliko ya kimkakati kuelekea sayansi tumizi na maendeleo ya kikanda. Pamoja na ushirikiano huu, MKU imezindua viwanda vya Karembure Happy Valley ili kukuza ustawi wa wanafunzi kupitia burudani na miundombinu ya kisasa. Taasisi zote mbili zinalenga kutumia rasilimali za pamoja ili kuchochea ubunifu, kujibu mahitaji ya kikanda na kuwaandaa wanafunzi kwa soko la kimataifa lenye ushindani mkali.
And whatever we are doing. Because this is not about selling, it's just about compliance with what ought to be done. The land is going nowhere. We have waited for long, and we can still wait for a few more months. So no problem with that. Because I say, in case anybody picked up something negative, then, and you know, the media everywhere in the world like speaking anything negative that the Vice Chancellor of Jomo Kenyatta signed something without the full approval of the council. All the good work, all the waiting we have done, the chair of the council, Yego, becomes now done, and people start now saying money was lost, and we have names, and you see, with life.
Sasa tudunde viwanjani. Mtazamaji, ni kwamba maandalizi ya dimba la kombe la mataifa ya Afrika ya mwaka 2027 yanaendelea huku washikadau kutoka Afrika Mashariki wakikutana jijini Kampala katika warsha inayolenga kuhakikisha mafanikio ya dimba hilo. Mkutano huo wa siku mbili umewaleta pamoja maafisa kutoka Kenya, Uganda na Tanzania chini ya kamati ya dimba hilo. Warsha hiyo inalenga kupitia hatua zilizoafikiwa Sasa katika maandalizi ya mashindano ya mwaka 2027 ambayo yataandaliwa kwa pamoja na nchi hizo tatu za Afrika Mashariki. Maafisa hao pia wanatafuta suluhisho la changamoto zilizopo, wakisisitiza utekelezaji wa mashindano kwa wakati kwa viwango vya kimataifa.
It is very important that we all speak from the same script, that we all pull together to deliver this event. It is not just a continental event anymore, it's a global event. We will be welcoming guests from all over the world. And it is important that they experience, of course, a beautiful competition, but also our hospitality, our culture, our traditions from within the region. So it is, in that regard, it is extremely, extremely fundamentally important that we work as a team and that Kenya, Uganda, Tanzania puts forward the best collaboration that has ever been seen. For the first time, three countries are hosting this prestigious competition, which has seen phenomenal growth over the years. And 2027 will be something else. And Kenya, I know Kenya is ready, I know Tanzania is ready, I know Uganda is ready.
Kikao hiki kinaanza kutupa changamoto kuhakikisha kwamba yale ushauri uliotolewa, maelekezo yaliyotolewa tunayafuata kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Mwezi Agosti kutakuwa na inspection nyingine, angalau tuwe kwenye asilimia zaidi ya 80, lakini pia mwezi wa 12 tunataka Disemba 2026 kila kitu kiwe sawa, ibakie sisi kufanya tournament za majaribio.
Wachezaji wa Kenya ambao wako chini ya umri wa miaka 21 na ambao wana tatizo la kusikia walifanya maandalizi yao ya mwisho leo katika eneo la Isinya, kaunti ya Kajiado. Ripota wetu wa michezo Boniface Kimanzi na taarifa kamili.
Wachezaji wa Kenya walio chini ya umri wa miaka 21 tayari wanaendelea kunoa makali yao katika eneo la Isinya, kaunti ya Kajiado.
The willingness to learn, and they're not afraid to have a coach who's able.
We are really getting a lot from our coaches. Where our aim is to have more skills so that we go and meet other teams. So this training, we are doing it because we are preparing for the national, international games. For example, previously the coaches taught us the basic. Maybe when you grow, you feel that you are interested in, you have to put your mind and have that professional with the skills together.
Baadhi ya wachezaji wamepongeza walimu na wazazi wao kwa kuchangia pakubwa ili kuwawezesha kunoa makali yao katika kambi hiyo eneo la Kajiado.
Training is very good. The basketball team for the under 21, we have very good coaches and the training is very good and we are teaching us very well. All the players are good and we are going to represent Kenya in Poland.
Napenda vile wanafanya, how welcoming they are, and I like that the objective is focused on improving the lives of these young guys through basketball.
Wachezaji walio na matatizo ya kusikia waomba kujitokeza kutoka sehemu mbalimbali nchini ili kushiriki katika michezo ya kitaifa na kuonyesha ubabe wao.
This game also brings out life skills such as communication, teamwork, so the kids will be empowered.
Making sure that they are keeping up to the best diet so that they can be able to synchronize themselves. We are also trying to prepare them psychologically on the kind of weather they should be preparing on the time.
Kwa sasa kilichobaki ni kitu moja tu, timu hiyo ya Kenya kupeperusha bendera ya Kenya nchini Poland na kutoa ubingwa katika mashindano haya ya mpira wa kikapu.
When I was in class 3, I started learning with other players, those who are around our home. That's when I got the interest because we had a basketball.
Huku kila mchezaji akiwa na nia moja tu, kuhakikisha kwamba bendera ya Kenya imepeperushwa katika nchi za ughaibuni. Wachezaji hawa ambao wako chini ya umri wa miaka 21 wanahakikisha kwamba wamenoa makali, ndiposa ifikapo mwezi Juni wamepeperusha bendera ya Kenya nchini Poland. Boniface Kimanzi katika eneo la Isinya, kaunti ya Kajiado.
Taarifa hiyo ya spoti, mtazamaji, sasa inatupeleka kwenye mapumziko mengine mafupi tu. Tukirejea mtazamaji, tutakuwa tunarejea na mjadala kuhusiana na afya ya akili, ambapo tayari ni rasmi kwamba afya ya akili imekuwa donda sugu hata kuliko saratani. Tutakuwa na wageni hapa studioni, mwanasaikolojia na vilevile tutakuwa naye mtu ambaye amewahi kuingia katika swala hilo la afya ya kiakili, na ambapo mtazamaji, tutakuwa tukiangazia athari zake na jinsi ambavyo unaweza kudhibiti magonjwa haya ya afya ya kiakili. Usiende mbali.